Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani popote mlipo. Taarifa tulionayo hii leo ni kwanza, Israel inajipanga kuanzisha vita baina yake na Iran, na wakati wowote ule kuanzia sasa vita hivyo vinaweza kuanza. Taarifa nyingine ni ile ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa nchi za Saudi Arabia na Iran wakikutana katika mji mtukufu wa Makkah kwa ajili ya mazungumzo ya kuimarisha mahusiano baina yao, lakini vile vile kuangazia hali ya mambo katika ukanda wao, ambapo mada kubwa kuliko zote ni hali ya usalama. Chanzo kimoja cha habari cha Iran kimeambia channel ya Press TV kwamba utawala wa Kizayuni wa Israel unataka vita viendelee na rais wa Marekani Donald Trump anaonekana kuunga mkono suala hilo. Chanzo hicho ambacho kimezungumza kwa sharti la kutotajwa jina kimesema Irani ina utathmini mkutano kati ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu na Rais Trump wa Marekani kwamba hautakuwa tofauti na mashauriano yao walioyafanya kabla ya vita vya siku 12 dhidi ya Iran. Utawala wa Israel unataka vita na tunashaka kama Trump atapinga. Sisi pia tuko katika hali ya utayari kamili, kimebainisha chanzo hicho cha Iran. Kikiashiria ombi la hivi karibuni la Marekani kutaka kufanya mazungumzo na Iran, chanzo hicho kimesema ikiwa Trump anaamini kwamba baada ya kufanya mashambulio ya kijeshi dhidi ya mpango wetu wa nyuklia tutaamini kufikia makubaliano ya kidiplomasia na wao, basi si mfanya mapatano mzuri. Kwa mujibu wa chanzo hicho, katika mazingira ya wakati wa vita hakuna fursa ya kufikia amani. Ni mara baada ya kuivuka awamu hii ndipo tunaweza kufikiria amani. Katika vita vya kulazimishwa vya siku 12 vilivyoanzishwa Juni 13, 2025 na utawala haramu wa Israel dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ulimwengu ulishuhudia uvamizi wa kijeshi ulioanzishwa na utawala huo wa kijinai huku ukipewa msukumo na uungaji mkono wa moja kwa moja na jeshi la Marekani. Hata hivyo, katika jibu la mapigano makali yaliyofuatia mara tu baada ya uvamizi huo, vikosi vya ulinzi vya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran vilifanya mashambulio yaliyolenga shabaha kwa umakini kwa kiwango cha juu na kuviteketeza vituo muhimu vya nyuklia, vya kijeshi, vya miundo msingi ya viwanda vya utawala dhalimu wa Kizayuni. Katikati ya njama za Kizayuni dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, mawaziri wa mambo ya kigeni wa mataifa makuu ya Kiislamu duniani, Iran na Saudi Arabia, wamekutana na kufanya mazungumzo katika mji mtukufu wa Makkah nchini Saudi Arabia. Iran na Saudi Arabia ni mataifa mawili pekee yenye nguvu za kisiasa katika eneo la Asia Magharibi, na kustawishwa uhusiano kati ya nchi hizo kubwa mbili kuna dhamini zaidi usalama wa kikanda. Waziri wa mambo ya kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Sayyid Abbas Araghchi amekutana na Faisal bin Farhan, waziri wa mambo ya kigeni wa Saudi Arabia, katika ofisi ya Wizara ya Mambo ya Nje ya nchi hiyo iliyo katika mji mtukufu wa Makkah. Mkutano huo umefanyika wakati Sayyid Araghchi akiwa njiani kurejea nchini kwake Iran akitokea kwenye mkutano wa kilele wa kundi la kiuchumi la BRICS uliofanyika nchini Brazil. Kwa mujibu wa vyombo vya habari, mawaziri wa mambo ya kigeni wa Iran na Saudi Arabia wamejadili na kubadilishana mawazo kuhusu uhusiano wa pande mbili na masuala ya usalama wa kikanda. Hakuna maelezo zaidi yaliyotolewa kuhusiana na maudhui au mazungumzo yao. Kabla ya hapo, Ismail Baghai, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, alitangaza kuwa uhusiano wa pande mbili na hali ya amani na usalama katika eneo zitajadiliwa katika mazungumzo ya mawaziri wa mambo ya kigeni wa Iran na Saudi Arabia. Wakati hayo yakiendelea, vita vilivyoanzishwa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Iran vimejiri katika hali ambayo hakuna uhusiano wowote wa kidiplomasia uliopo kati ya Tehran na Tel Aviv. Uadui wa Iran na Israeli ni mkubwa sana kwa kiasi kwamba hauna mfano wake katika mahasimu wawili katika mfumo wa dunia. Suala lingine ni kwamba hadi sasa vita na mzozo wa kieneo imekuwa ikitokea baina ya nchi zilizo na mpaka wa pamoja wa kijiografia kama vile vita vya Iran na Iraq, vita vya utawala wa Kizayuni na Lebanoni na Palestine, na vita kati ya Syria na Misri na utawala wa Kizayuni. Utawala huo unaokalia Quds tukufu na Unaokalia msikiti mtukufu wa Baitul Muqaddas, yani Masjidul Aqsa, kwa mabavu ulianzisha vita dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Irani mnamo siku ya Ijumaa Juni 13, 2025, licha ya kutokuwa na mpaka wa pamoja, ambapo kuna umbali wa kijiografia takriban kilomita 1500 toka Uzayuni hadi Iran. Umbali huu wa kijiografia ulizuia mapambano yoyote ya nchi kavu kati ya pande mbili wakati wa siku 12 za vita. Hii inaweza kuchukuliwa kuwa moja ya fursa ulizokuwa nazo utawala wa Kizayuni katika vita hivi. Bila shaka, kama kungekuwa na uwezekano wa kutokea vita vya nchi kavu, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ingeweza kutoa pigo kubwa zaidi kwa Tel Aviv. Sifa nyingine ni kwamba teknolojia bora za kijeshi zilitumika katika vita hivi. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilitumia ndege zisizo na rubani na teknolojia ya kuongoza makombora ya masafa marefu kutoka ardhini hadi angani, huku utawala wa Kizayuni ukitumia ndege za kivita, ndege nyuki, makombora na ndege zisizo na rubani, yaani drone. Tofauti kubwa ni kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilitumia silaha na zana zinazotengenezwa na wanasayansi wa Iran ndani ya nchi yenyewe, ambapo aghlabu ya zana zilizotumiwa na utawala wa Kizayuni ziliagizwa kutoka nje, nchi za Magharibi, lakini zaidi kuliko zote Marekani. Sifa nyingine mahsusi ya vita hivi ni kwamba utawala wa Kizayuni uliingia vitani kwa niaba ya nchi za Magharibi na ukapata uungaji mkono wa moja kwa moja kutoka Marekani, baadhi ya nchi za Ulaya na hata shirikisho la NATO, lakini Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ilipigana kwa ajili ya kulinda mipaka na usalama wake na wala haikuwa na nguvu zozote kwa niaba kwa maslahi ya wahusika wengine. Kwa hakika vita vya siku 12 vimeonyesha kuwa utawala wa Kizayuni unaweza tu kupambana na wachezaji wadogo katika eneo la Asia Magharibi bila kuhitajia msaada wa Marekani. Utawala huu unaonyesha kuwa hauna ubavu wa kusimama dhidi ya nchi yenye nguvu kubwa kama Iran, hata kwa uungaji mkono wa Marekani na nchi za Ulaya. Sifa nyingine ya vita hivi ni kwamba vilitishia uwepo wa pande zote mbili. Utawala wa kibaguzi wa Israel na Marekani uliingia vitani kwa lengo la kupindua serikali yenye mfumo wa kisiasa wenye kufuata misingi ya Uislamu, lakini haukuweza kufanya lolote kwa sababu haukutarajia kwamba vita hivyo vingewapeleka pamoja na kuimarisha zaidi mshikamano na umoja wa kitaifa baina ya Wairan wenyewe. Vita hivi kadhalika vilikuwa ni tishio kwa uwepo wa utawala wa Kizayuni. Jambo jingine muhimu ni kwamba mwisho wa vita kati ya Tel Aviv na Tehran haukutangazwa, bali vita vilisitishwa tu. Kwa hivyo basi, vita vinaweza kupamba moto tena kati ya pande hizi wakati wowote kuanzia sasa. Cheche moja tu inatosha kuwasha moto tena wa vita. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imethibitisha kuwa haikuanzisha vita hivyo, ambapo vita vya siku 12 vimethibitisha kwamba Iran haitajizuia tena au kuwa na subira ya kimkakati mbele ya ukiukwaji mdogo tu wa mamlaka yake, bali itajibu uchokozi wa aina yoyote kwa nguvu zote na bila kusita na wakati wowote. Hizo ndizo taarifa tulizopata katika kipindi hiki cha leo, ambapo Israel kutokana na taarifa zilizopo ni kwamba inajipanga kwa ajili ya kuanzisha vita baina yake na Iran muda usiokuwa mrefu, na inachukuliwa kuwa safari ya hivi sasa ya karibuni ambayo Rais Donald Trump wa Marekani amempokea Waziri Mkuu wa Israeli Nduli Benjamin Netanyahu kwa mazungumzo ni katika kupanga utaratibu wa namna gani wanaweza kuendesha vita hivyo kwa maslaha ya nani, ili kuanzisha namna nyingine mpya ya kuweza kuendea maslaha ya Marekani katika Mashariki ya Kati. Muhimu zaidi kwa watazamaji na wanamizani ni kukumbuka tu kwamba Marekani na Israel kwa pamoja na bila kificho ndio wanaoendelea kuangamiza watu wa Gaza, na inaelekea kwa Israel bila Marekani si chochote si lolote, wala haina uwezo hata wa kupigana na kikundi kidogo cha wanahamasi ambao hawana hata silaha zenyewe na hawana msaada kutoka kwa mtu yoyote, hawana namna ya kuweza kufikiwa kupewa msaada. Laiti Hamas wangekuwa na msaada wa kuweza kupokea silaha kutoka kwa wapenzi wao, ina maana kwamba Israel haina uwezo wa kupambana na watu hao, achilia mbali kupambana na taifa kubwa kama Iran. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa ajili ya amani. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu kwa amani ya Falastini. Tuzidi kusoma Suratul Fil na Suratul Lahab kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu mwenye nguvu aweze kuzivunja nguvu za watu ambao wanataka kuwaangamiza Wafalastini na kupora msikiti mtakatifu kwa ajili ya Waislamu, kibla cha kwanza cha Waislamu. Na kila aliyekuwa ni Muislamu na mpenda amani ni lazima awe na chuki kubwa sana Ya kuchukia matendo ya kinyama ya mauaji yanayoendelea kufanywa katika ukanda wa Gaza kule Falastini. Inshallah, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na kwa dua zetu mahala popote tulipo, Mwenyezi Mungu ataleta nafuu na ataleta amani leo kabla ya kesho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.